Nzoia na ulimaji ama ukulima wa miwa na sukari. Mimi ni kuhakikishia watu wangu kwamba hii safari ya mswada ambao tunajadili sasa tutamaliza. Juzi tulikuwa na kikao na Mheshimiwa Rais kama wajumbe wa Kenya Kwanza, tulikubaliana kwamba kabla ya wiki 3 lazima huu mswada awe ametia sahihi. Vile vile tumekuwa na kikao na Mheshimiwa Governor, alikuja akaleta ripoti yake kuwakilisha magavana. Yale mmesema kwamba majukumu yaambatane na fedha, niko katika komiti ya ugatuzi, tunasukuma kuhakikisha kwamba wanapewa fedha za kutosha ili pembejeo na yale yanayostahili kwa wakulima wote, wawe wa kahawa, wawe wa majani chai, wawe wa mahindi, wawe wa miwa, kila mtu mkulima apewe mbolea inayostahili kwa mimea anayopanda ili uchumi wa Kenya uimarike. Sasa tuko na nyinyi sako kwa bako kuhakikisha kwamba tunaboresha maisha yetu. Yale nimeona mengine, siasa yenu ya kawaida. Mimi kama kiongozi sitaenda siasa zenu za kawaida hapo ndani. Mimi kama mchungaji ni kuchunga kondoo wangu polepole polepole polepole. Cha muhimu mweke pesa kwa mifuko na tusonge mbele. Mheshimiwa Governor, tumekuwa na shida asubuhi, nilisema pale Cereal Board. Tulienda katika magala ya mbolea tukapata gunia 9 peke yake ya kupanda, na tumepiga simu na viongozi katika serikali, kwa sababu wiki iliyopita katika komiti ya ukulima waziri alituambia wa kaunti zitafute maeneo ambayo mbolea itafika, lakini tulipofika kwa magala tukapata mbolea mifuko 9. Tumepata suluhisho leo kwa sababu tumekaa na chairman wangu na governor, tumeongea na serikali. Wiki linalokwisha, next week, tunataraji karibu magunia 40,000 hapa Bungoma kupunguza changamoto, lakini after 2 weeks we should be having 100,000 bags of planting fertilizer in Bungoma. Sasa sisi na governor tumesema ikiletwa Cereal Board, governor ata instruct maafisa wake wa kiserikali ifike mashinani ili tuone chakula kwa boma za watu. Mimea inapokuwa vyema ya ziada iuzwe, watu waweke pesa kwa mfuko. So sisi kama committee ya agriculture, we are determined, we are ready to deliver on our mandate. Cha muhimu watu wetu wengi wanaenda Cereal Board, wanapewa mbolea, anapotoka nje ya gate anauza. So watu wanafikiria Cereal Board wanauza, kumbe ni watu wetu wenyewe wanauza mbolea.